Mama Mary na watoto wako, Mama Ann Sore na watoto wako, familia ya ndugu yetu Cheptumo, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, ndugu yangu Kingi, waheshimiwa wananchi na kanisa letu la AIC ambalo limesimamia hafla ya leo. Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kusindikiza mmoja wa mashujaa wetu katika bunge letu na katika nchi yetu. Wakati Mheshimiwa Cheptumo alituaga, Mheshimiwa Kingi alikuwa anaomboleza kifo cha babake kule Kilifi, na niliketi na viongozi Ichung'wah na Cheruiyot, tukakubaliana kuweka kamati pamoja. Tunataka tunawashukuru sana wabunge wetu kwa kujitolea kukaa na familia na kusaidia safari ya mwisho ya rafiki yetu. Nilimtembelea mama kwa nyumba yake, wao ni majirani zangu huko Nairobi. Tulienda na maklab na timu nyingine, na nimeshukuru sana viongozi, hasa nyinyi wabunge, kwa sababu tulipofika huko mama aliniuliza, wewe bwana Spika, mkija kuomboleza mume wangu mtaleta fujo kama ile niliona Mumias? Nikamwambia tutajitahidi, wale wabunge ambao wanapenda mambo ya fujo fujo hatutawapa nafasi. Na nashukuru sana rafiki yangu Olekina kwa kubali, wewe ni cantankerous but behaving very well today. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, unakumbuka kule Bomas vile Olekina alinirushia rungu, kama sikuwa mwepesi angenijeruhi vibaya sana. Wananchi wa Baringo, mimi nilimjua Mheshimiwa Cheptumo alipoingia bunge mwaka wa 2007. Wakati huo nchi ilikuwa inawaka, inawaka moto ambao ulikuwa umewashwa na siasa mbaya. Mimi na rais wetu na Musalia Mudavadi hapa na waheshimiwa wengine, the late Mutula Kilonzo, Sam Ongeri, Sally Kosgei, tuliingia Serena. Na Cheptumo alikuwa one of the young MPs who had come to parliament who was giving us background professional support ili kuleta amani katika nchi yetu. Pia tulikuwa na Governor Orengo wa Siaya. Cheptumo katika bunge, nimeangalia faili yake kwa miaka 15 katika bunge la taifa. Hakuna siku moja amepewa onyo either verbally or in writing by any speaker. Alikuwa anayetii sheria. Unajua kuna wabunge wengine hata speaker akisema order anaendelea kubishana tu. Order member anaendelea kuongea tu mpaka umzimishie microphone ndiye aketi chini. Cheptumo alikuwa akiambiwa order, he sinks in his chair and waits.
For the next. Ametoka bunge la taifa akaingia bunge la seneti, akakuja kuniona within the first one week, akasema, "My friend, you know I was very critical about the Senate nikiwa National Assembly. Sasa nimeingia huko, how do I balance this?" Nikamwambia, "Just focus on what you want to do. Remember your history, but keep it in the back burner na endelea mbele." Na amefanya hivyo. Even when Cheptumo was unwell and you could see his health was shrinking, he never missed to come to parliament. That is the dedication that he had for his people of Baringo. Kwa hivyo watu wa Baringo, mmepoteza mtu mashuhuri sana, mchapakazi, mwenye heshima kwake mwenyewe, kwa familia yake na kwa nchi yetu. Na sisi kama jamii ya Kenya, we are the poorer with the passing on of Cheptumo. Nataka nimalizie kwa kusema mambo mawili au matatu. Ya kwanza ni kuungana na wale wamezungumza hapo mbele ya kwamba hii nchi yetu haitakuwa na watu wengine kutoka nje kutusaidia kujenga umoja wetu na maendeleo yetu, ni sisi wenyewe. Kwa hivyo nataka kuwasihi waheshimiwa wabunge, kwa sababu nyinyi ndio mko na platform ya kuongea kila wakati, kila mahali. Tuongee kwa lugha ambayo inaleta Wakenya pamoja. Tuongee kwa lugha ambayo inawahamasisha Wakenya kujua ya kwamba ukiwa hapa Baringo hauna tofauti na mtu ya Mandera, hauna tofauti na mtu ya Kwale na mtu ya Busia na mtu ya kila mahali. Hii ndiyo nchi yetu. Jambo la pili, sisi ambao tumetunukiwa nafasi ya kuwa viongozi, na mmoja wetu amezungumzia hapa, tumesahau the spirit of leadership. When there is a problem, the answer is to look for a solution, not to blame others, because after the blame, the problem will not go away. Let's put our heads together. Challenges will always be there. In your house, in your personal life, in your parliament, in your country, even in the church. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nikiwakilisha kanisa moja kutoka huko kwa Ichung'wah, Kiambu. Wanazozana kwa kanisa. Mtu anakuja kanisa kuomba Mungu Jumapili na amebeba njora. Mabishano akianza anachomoa. Na wako kwa nyumba ya Mungu. Challenges are everywhere. What we need to do as Kenyans is to put our heads together. If President Ruto and Prime Minister Raila Odinga are talking about bringing Kenya together, the principal protagonists in the last elections, na nyinyi ambao ni wafuasi wao bado tu mnakula mori, mnarushia chepechepe kila mahali, mnatukana wengine. Learn from history. You know, when elephants fight, nyasi ndio huumia. Lakini Ali Mazrui added that when elephants make love, the grass suffers even more. So mjichunge. Sisi tunataka kumuhimiza rais wetu, like you have done, Your Excellency, reach out to everybody. That's your legacy. That you are leading a country called Kenya. Aliyekupigia kura, aliyekupinga, asiyekupigia kura, they are all under your leadership. You carry the mantle, you carry the leadership, you carry the aspirations, and you carry the dreams of this country. And I want to urge all of us to support His Excellency the President. Mmeona ile inafanyika America. Now the leadership in America is not interested in the rest of the world. Pesa ya AIDS wanafunga. Pesa ya malaria wanafunga.
Pesa ya nini wanafunga. They want to make America great again. And us in Kenya, let's make Kenya great forever by making sacrifices and working as hard as we possibly can. Mheshimiwa huyu mbunge Makilap, hata mimi huwa nakwambia ananisumbua sana vile anakusumbua wewe. Anakuja kwa ofisi, wewe ndio hukutana na rais, barabara imekwama. Wewe ndio hukutana na rais, tumevamiwa na bunduki. Wewe ndio unakutana na rais, fanya hii. Lakini leo amekuwa na nafasi, amekuzungumzia kwa niaba ya watu yake. Sasa Makilap, upunguze safari ya kuja kwa ofisi yangu, kwa sababu rais amekusikia. Let me end here by urging the clergy to continue praying for our country. Tunajua tuna makanisa mengi Kenya hii. Tunataka kuomba makanisa yetu. If we were to open up that wewe vile huyu mhubiri amehubiri akimaliza, kila mtu anainua mkono kuuliza maswali, there will be no church. We believe that you give us the word of God, we trust that is the word from God, and we trust that is for the betterment of the country. So as churches, try and give us that spiritual nourishment. Mkianza kuvaa nguo za siasa, the cantankerous Olekina pia atakuja kupambana na nyinyi, because we want to keep some pigeonhole behavior. Wewe unatuombea, sisi tunaongoza kisiasa, tukikosa tuite, tuambie hapa umekosa, hapa umefanya sawa sawa. Hata mtoto wako kwa nyumba ukimchapa bila kumwambia kosa lake, they will not change. Mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana vile nimeona mkishirikiana. Tumepoteza Mheshimiwa Chepchumo, tulikuwa kwa Kingi, wengi mlikuwa kwangu. Jumanne tuko na mbunge tunazika kule Malava, Mheshimiwa Malulu Injendi, maseneta na wabunge wa kitaifa nyote mkuje, tukiendelea kushikana hivi. When people see you together, they see leadership, they get encouraged, they get inspired, they know that when their leaders are together, they are talking about their country. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa wacha nimuite Mheshimiwa rafiki yangu, ndugu yangu, Speaker wa Senate, Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi. Yeye sasa pia ni yatima, mimi nimekuwa yatima, watoto wa Cheptumo ni yatima.